Ndugu zangu, katika darsa iliyopita tulielezea namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka mikazo zaidi katika kumi la mwisho. Tujifunze na tuchukue mfano kutoka kwake. Kila Muislamu ahakikishe anahuisha usiku katika hizi siku kumi la mwisho la Ramadhani, bisalatin wa qiyami, miongoni mwa sala za usiku, qiyamu za usiku, wa tasbihin wa tahmidin, na pamoja na tasbihi na tahmidi kumhimidi Allah tabaraka wa taala, wa istighfari, na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia kuwa na chochote cha kuweza kutoa kuwapa wenye kuhitaji, basi kama walifanya awali na au baada kabla kidogo Ramadhani au katika makumi mawili yaliyopita, basi kumi hili la mwisho kadhalika walifanye jambo hilo. Kumi hili la mwisho ni kumi ambalo linatutaka sisi tufanye ziada ya amali njema, yani tukithirishe kufanya kila lililokuwa jema. Hivyo basi pamoja na kufanya mambo mbalimbali katika ibadati za usiku, lakini waliojaliwa na Allah kuwa na uwezo wakumbuke kadhalika kutoa zaidi katika kumi hili la mwisho, ili waweze kuchuma yaliyo ya kheri zaidi.